Kwa tunafanyaje?
Hivyo hivyo jamani.
Bye mama.
Haya.
Ogi.
Karibu.
Kwa nyumba imekuwa hivi. Watoto wapi?
Unaenda kanisani.
Kanisani. Nikwambia usiwapeleke watoto kanisani, mimi si Muislamu mimi au mimi nimeniona nikienda kanisani? Eh? Nimeshakwambia unawapeleka madrasa. Si vitu kama hivyo ndio nilikwambia. Wewe ndio kwambia umpeleke kanisani wala watoto. Uliwapeleka nini? Na leo akija leo. Wewe wale si watoto wako unafundisha kiburi. Ngoja leo waje.
Mimi naumwa. Tangia uondoke haujaja nyumbani. Hujui sisi tunakula nini? Na sasa hivi umekuja unanipigia kelele.
Mume wangu, mimi naumwa. Wewe unamwambia nani hivyo? Hamjui mtakula nini? Mpaka mimi niwepo hapa nyumbani? Eh? Unanichokoze? Eti mume wangu, si umeondoka. Mimi nikaondoka inakuhusu nini? Wewe babako si alikuleta hapa? Eh? Sasa ndo utajua sasa. Ehe, safi sana.
Sawa.
Shikamona nyie. Mlienda wapi? Kanisani? Ah, piga push up hapo.
Basi sasa kanisani bado tunaendelea.
Oh, wewe sogea huko. Piga push up hapo. Nataka unijilishe. Push up. Simama, simama kwanza. Shika masikio. Ile adhabu ya shuleni shika. Ile unaingiza mikono huku. Haujui ile. Alafu haraka. Ndio njoo. Ah. Chuchumaa hapo chini.
Baba, kwani kanisani? Kwani tumetoka kanisani baba jamani?
Sasa kanisani. Msubiri.
Ai!
Wewe unaanza wewe
Odi odi. Wewe mama, una shida gani na mtoto? Eh?
umetokea wapi kwanza?
Wewe simama.
Sasa wewe huyu nani? Huyu nani?
Balozi.
Basi. Sasa balozi anasema shida yako.
Unawafanyia watoto?
Ah, toto.
Eh?
Ni kisa kikubwa sana hapo sitaki kujua.
Wamekosea nini?
Mimi ni Muislamu sawa.
Eh?
Sasa hawa watoto nimewapeleka msikitini, ndio wanapelekwa kanisani.
Kwa hiyo watoto si wana haki ya kuchagua dini wanayopenda?
Wewe ndio unapofundishwa na wewe. Mimi
Sheria ndio inasema hivyo.
kajua hata mtu wa maana utakuja kushauri hapa kwa
Alafu hayo mambo yako hayo nitakupeleka kituoni.
sasa balozi amekuwa hayo.
Eh, unawafanyia watoto.
Ah, sasa sikiliza bwana. Unajua ni balozi? Hii sio vizuri lakini. Mimi tangia yani babu zangu wote ni Waislamu. Sasa hao watoto wanapelekwaje kanisani? Eh, wanaenda tu kula.
Kwani kuna shida gani?
Unaona walivyoshiba.
Afu sikiliza. Watoto wana haki ya kuchagua dini ya mzazi yote anayetaka. Kama ameamua kuchagua dini ya mama yao, wewe inakuuma nini?
Wewe sikiliza balozi. Tulia. Sasa wewe balozi, wewe nani? Si umenyamaze mama yao, si ndio unawafundisha? Na wewe balozi, ngojeni sasa.
Wewe sikiliza. Siku nyingine ikipita tena unawachapa watoto au unawafanyisha adhabu ambazo hazistahili na kupeleka kituoni, umesikia?
Sawa.
Baba lukabatiwa yani. Hata karudie tena yani.
Kitambo ili tupunguze yale mambo yetu, sababu tumeshakuwa inatakiwa yani ukiketi hivi upate mwanaume mzuri wa kukuoa. Yaani maanake wanaume siku hizi wanaangalia yani kama mtoto anaweza kuolewa hata na mtu wa mbali. Sawa. Unaweza kuolewa hata na mwanaume wa kule Asia kule, kuna faida, ila mnagaa sana. Kuna faida yake moja ndio unaweza kuolewa na mwanaume wa nchi za mbali. Pia unaweza tu kupata yani unaenda kujenga nyumba yako kubwa, ukawa na hela nyingi.
Wako ndo ule ulevi. Haelewi. Sasa umekubali kukeketwa, ni kukeketwa.
Haina madhara.
Hamna madhara yoyote mtoto wangu, wala tusiogope.
Basi sawa.
Yaani mimi mama yako tumekeketwa wote, yaani ndo maana mume wangu mimi akanioa, japokuwa kwa sasa hivi hayupo, yaani ndo maana akanioa. Asingenioa hata nisingemzaa babako. Mama yako wenyewe amekeketwa, maana kijana wangu akakubali kunioa. Yaani ndo vitu kama hivyo. Yaani unaona huku mtaani kuna wasichana wengi wamama hawana hata watoto, maanake hawajakeketwa ndo maana hawajaolewa. Sasa umenielewa mpaka hapo?
Nimekuelewa bibi.
Sasa unajua haya, twende, lakini mama yako asije akajua, sio mwambie. Sawa?
Sawa.
Twende.
Jamani, maisha yenyewe magumu vya tabu kila siku jamani. Du, wanawake wengine sasa hivi wapo tu vizuri, majiko ya mchina, umeme jamani, kila siku jiko machungu. Mume wangu wenyewe ndio huyo mlevi tu, sasa nafanyaje mimi?
Usiwe na wasiwasi hata kidogo, damu yenyewe haitoki nyingi. Yaani unajua hata yaani hadi kwenye yaani ukiwa kwenye siku zako.
Kwani mbona kama vile kuna shida? Nafanyaje wanawake jamani? Hadi hapo vile
Usiogope, yaani wala hata utaumwa. Utaumwa tu siku moja. Yaani sio kuumwa kabisa, yaani ni mshuta, yaani utapata tu maumivu kidogo. Basi yote siku yako.
Lakini bibi, mbona anasema damu inatoka nyingi?
Haitoki nyingi. Unaona sikiliza watu, mimi kazi nina uzoefu nayo, nimefanya siku nyingi sana. Nimefanya ni kwa wasichana karibia 25 hivi kidogo.
Haina madhara yoyote.
Nikuosha haina hata kidogo. Machi hiki kisu hiki huwa nakitumia sasa hivi ni wa 100. Hakina madhara yoyote, maanake nimeshaoa na vijana watu wengi sana. Yaani hamna hata mmoja aliyekufa, yaani wote wamefanikiwa na wameolewa wote.
Yesu wangu, Yesu wangu na Maria, Yesu mtu mzima tena huyu mbona kama vile binti jamani, mama jamani, si jamani, jamani uko kabisa. Kisu Yesu wangu, nataka kufanya nini?
Sasa kwa kweli kisu kimeshapitia watu wengi. Jiandae sasa nikufanyie tendo letu.
Nini? Mungu wangu, ha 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 ha. Yesu mtume na Maria, simama tena. Unasemaje mama? Mama wewe mama, hivi ina maana yake kweli kweli jamani? Hivi subiri mama, naomba tu nisubiri.
Sasa wewe sikia,
Naomba mama jamani, nisije tu nikakukosea heshima mamangu.
emu
Yaani usije ukaniambia umetoka kuanzia nyumbani kweli. Mimi naaga nikasema kaeni hapa hivi nyumbani naenda kweli kutafuta kuni mama. Alafu unakuja tena unataka kuniulia mwanangu mimi? Unataka tena kumfanyia kitu gani tena?
sasa sikia. Sikia nikwambie. Hapa namshauri mjukuu wangu.
Mungu wangu. Nini?
Umekeketwa ndo maana mume wangu kakuoa.
Nimekwambiaje nilikeketwa, lakini sasa hivi wanaume bibi hawaangalii hicho mama yangu jamani. Mama, naomba tu jamani, sije nikakukosea heshima. Na wewe mwanangu umekubalije? Umekubalije? Umekubalije?
Mami, bibi ndo ameniambia hivyo.
Kelele, kelele sitaki. Ina maana kiwa hujielewi. Wewe si mtu mzima jamani, umeenda shule jamani mwanangu.
Sasa si amenishauri.
Mimi nimekupeleka shule ni zero, ni zero mwanangu, ni zero. Yaani afadhali hizo hela.
Inatoka.
Sikiliza, sikiliza mama. Mama nakuomba jamani mama, nisije nikakukosea heshima.
Wewe nawe. Mamangu sikiliza.
Ninakwambia hivi, mimi wage sinaga maana kama unavyonitambua na kama unavyonielewa. Mamangu sikiliza, nakwambia hivi.
Sijali umenizalia mume, sijali umenizalia nini. Mimi nakwambiaje, polisi itakuhusu awamu hii. Siamkini nimekukuta hapa hivi. Polisi mama itakuhusu.
Yamekuwa ya polisi tena?
Nini?
Jamani, kama ni hayo mimi naacha. Naacha hadi kisu hichi hapo na
Hivi kweli mwanangu nakupeleka kote huko shule kweli hujitambui kweli jamani? Hivi wewe hujui kwamba ukikeketwa kwanza kama hichi kisu bibi alivyokuwa anasema kimempitia watu 100. Huwezi ukajua kwamba hao wote waliopita kuna mmoja aliyoathirika, hujui tena. Na ukija tena ukikeketwa, je, ukija tena ukipata tena ugonjwa tena ukimwi kingine tena. Mara ukaja ukatoka tena damu nyingi ukaja ukafariki.
Ha,
Unasema ha, ndio hivyo, ina maana ulikuwa hujui.
haki ya Mungu sikeketi tena mama.
Na ndio iwe hivyo sasa. Yaani na ndio iwe hivyo. Sana sana sasa hivi dakika ngapi sasa hivi natema mate tu. Haya yakikauka hujafika nyumbani. Mimi naona kwambia mama kweli leo kama ni mwenye kofia tayari mama.
kwa kweli haraka.
Kama ni nguo tayari.
Ehe, jamani si ameisha?
Jamani sio kwamba jamani mama nakwambia sio kwamba jamani jamani nakwambiaje?
Si ameisha. Masuala ya polisi tena ya nini? Yaishe. Wana wewe.
Yaani ya mambo.